Unajua kama haya maisha ambayo tunayoishi yanakwenda na wakati. Hivi venye tunavyofanya vinakwenda na wakati. Yaani kuna wakati wa kufanya kitu fulani na kuna wakati kile kitu yani kinaisha, inabidi yani uji update. Yaani haya maisha tunayokwenda kila kitu kinaenda kinabadilika. Kuna kipindi kilikuwa hivi kinapita, kuna kipindi kunakuja hiki kinapita, hivyo na hivyo hivyo na hivyo. Sasa kama uji kuji update, unaweza kujikutana yani umekwama katika maisha yako. Unajikuta ni maisha yako yani unazungurukia pale pale. Karibu, kama ndio kwanza na channel yetu hii, mimi naitwa Wanyasa. Kwa hii channel ya Nitunda tunazungumzia kuhusu biashara, jinsi unaweza kuanza ni biashara na mtaji mdogo, jinsi unaweza kuanza ni biashara China bila kufikia hadi Afrika. Pia nataka niwakumbushe kama zile mashine za incubator, mashine za kuku tayari ziko Afrika. Ukitaka kununua ni mashine za incubator za kuku ziko pale Burundi, tutasafirisha ni Uvira, sijui Bukavu, Kalemi, Goma, pote Vilimani kule Burundi kule tunafikisha. Sasa kununua sio mashine, ita katika hiyo namba ambayo unaiona hapo hivyo. Pia usisahau kusubscribe, jiandikishe pia na usambaze ulike. Basi nawaambia zamani kuna maisha ambayo watu walikuwa wanaishi ambayo iko tofauti na leo na vitu vilibadilika. Zamani wanaume walikuwa ndani mpori kuwinda manyama, kutafuta ni chakula cha kukula, kwenda kutafuta sijui kama ni majani ya kukula. Ndio kisi wanaume wa zamani walikuwa wanaishi. Wanawake na wenyewe walikuwa wanaishi wakienda kutafuta yani maji, wakipiga chakula, yani wakiangalia jamii, vitu kama hivyo. Sasa watu wa zamani walikuwa wanaishi wako sawa sawa. Wakiwa sawa sawa ndio kusema yani mwanaume hakukuwa juu sana ya mwanamke na mwanamke hakukuwa juu sana ya mwanaume. Walikuwa wako hivi. Ila kila mtu anaheshimia kitu cha mwenzake na kila mtu na kazi yake. Kazi ya mwanaume kuwinda ama kuna vitu fulani vya nguvu nguvu, kwa maana yake wanaume walikuwa wanafanya hiyo makazi. Na wengine tunaona ni rahisi, sijui kama budget ya familia ama budget sijui ya community fulani, vitu kama hivyo, maji, kupiga chakula, sijui vitu kama hivyo, kwa yani ni wanawake. Ndio kusema yani wanawake walikuwa na kikao chao na wanaume kikao chao. Walikuwa wanaongea, wakianza kuongea kisha kuja huku pale vitu ya sherehe ya harusi ama nini, wanakutanana yani wako sawa sawa, wanafanya vitu kwa pamoja. Baada ya miaka vitu vikabadilika kufuatana yani na gisi wageni wametoka bara za nje kama wazungu, Waarabu wakuja na utamaduni wao. Kutana nao wanakuja wanakuambia hapana, kichwa cha nyumba, wa kuongoza nyumba, kila kitu ni mwanaume. Mwanamke wakamtia chini, mwanaume akakuwa juu. Sasa ilikuwa hicho kipindi kilikuwa ni kipindi kikubwa, kilitawala, wakaingiza hadi masomo watu wote. Na leo piko unakutana maana yake watu hawasikilizani. Unakutana ni mwanaume yeye anataka afanye ndio hicho hicho. Hataki mwanamke amshaurie ama wakuwe rafiki wajadili eti mambo ya familia, tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi. Unakutana kuna wanaume wengine wanataka yani wakuwe juu. Wanataka ni wakuwe juu, watawale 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 watawale. Mara nyingi ukipenda kutawala wewe peke yako, unakutana maana kuna vinyi vinakushinda, kuna vinyi vinakupita, kwa sababu mwenzako anakukamata kama uko mwiwai, unaona? Sasa inakuwa vizuri, inakuwa ni balance. Mnaweza mkae mkaona kitu mkakitatua pamoja, lakini unakuta maana yake atachukua uamuzi wa mwisho ni mwanaume, kwa sababu ashaangalia huku na huku na huku na balance, anaweka sawa sawa. Unaona, mnakuwa mnatembea hivi. Pana mwanamke atawale mwanaume, ama pana mwanaume atawale mwanamke. Unaona? Sasa tumeishi hivyo muda mrefu tuko sawa sawa, lakini vitu vikabadilika kama nilivyowaambia. Sasa watu wa nje walikuja na masheria zao, vitu vikabadilika. Sasa kipindi kinabadilika, yani tunaingia ni wakati mwingine wa kusema kuna wenye wako juu na kuna wenye wako chini. Kama ukiangalia mzungu kabisa jinsi anavyokuwa, mzungu anaonyesha kama yeye yuko juu, wa kumfuata sijui kama ni Mwarabu, kama ni Mchina, wa mwisho ni mweusi. Hiyo ni vinye vinakuja na huo wakati huyu. Ila zamani havikuwa hivyo. Ukiangalia zamani wa China na weusi walikuwa wanakutana, sio kusema eti walikuwa wanakutana, walikuwa wanakutana. Kuna weusi wanafika China tangu zamani, miaka ya zamani, na kuna weusi wanafika Amerika, sijui Australia zamani zamani. Na wote wale wakitembea wanaheshimiana. Huyu anaheshimia lugha ya mwenzake, anaheshimia utamaduni wa mwenzake, walikuwa wanaishi hivyo. Lakini hivi tunafikia ni kipindi kimoja kutana na yani wengine wanataka ni lugha yao ndio isemekane dunia nzima, lugha yao kila kitu kikwe cha kwao. Unaona? Sasa ni wakati ambao tunaupitia, pia ni wakati ambayo utaisha. Sasa itakuwa vizuri yani kwa maisha ambayo tunayoishi, yani uwe unaji-update, hapana kwenda na wakati. Kwa nini yani nazungumzia hivi? Yani hii video muifuate yani mpaka mwisho, pengine inaweza kukusaidia ndugu ambaye unanifuata. Nikusema maana yake unakutana, maana yake leo tunafikia ni kipindi kimoja unakutana yani mwenye kuwa na uwezo ni mwanamke. Kwa sababu unakutana kuna watu wawili wanapendana, wapenzi wawili wanapendana, wanasikilizana, wanapanga maisha yao jinsi yanavyokuwa, wanaishi pamoja muda mrefu. Inafika kipindi mwanamke Anaenda nchi za wazungu huko. Nchi za wazungu tena yeye anapata uwezo, anakuwa vizuri. Ile mwanaume ambaye unakutana makia kwa anapendana zamani, pengine watu wanaweza kumuuzia mafuta, kumfurahisha kidogo kidogo. Unakutana yani hana kitu. Sasa unakutana maana yake kufuatana maana na wakati tumo ndani. Kuna mwanaume unakutana maana yake yeye hapendi kuelewa kama vitu vimebadilika. Anasema mimi nitajishimama yeko. Mimi mwanamke mimi ndo tutamuoa, tatoa mali, tafanya harusi, kila kitu, nitafanya kila kitu kinavyowezekana. Ndugu yangu, yani unaweza ukachelewa kwa sababu ya kusema unataka ni kila kitu uende ukifanye ama ukiwakilia miakati ya zamani. Kwa sababu kuna wakati unakutana maana yake vitu vishapita, vitu vinabadilika. Mwanamke ashafika nje za nchi, anakupenda. Ule mwanamke kama sijidanganye, ana uwezo wa kusema mnaongea, mnasikilizana. Akatoa zile pesa akasema chukua hizi pesa usipeleke kwetu, sijui ukafanye vile vile hivi. Ni kweli kwa mwanaume, lakini unaweza kusema wana mie sawa, hakuna shida. Hiyo basi kama ni deni nitakurudishia mimi kama mwanaume. Unaona? Unakubali, mnaelewana ili mtambuke hicho kipindi hicho. Mwanamke ukubali atoe hizo pesa, kama atafanya kidogo ya harusi ni sawa, lakini na wewe ujikaze na wewe ujisope kidogo zenye uko nazo ili na wewe uonyeshe kama uko mwanaume, hapana kumwachia majukumu yote. Hiyo ni wakati ambao tunafikia kwa sasa. Yaani mwanamke anaweza akasaidia mwanaume wakafanya harusi wakaishi vizuri. Sasa ni vitu ambavyo zamani havikukuwaka. Unajua zamani kwa kutana maana yake ukiwa na mashamba, ukiwa na mifugo mingi ndio unaonyesha maana yake pesa. Kuna wakati ilikuwa hivyo. Ukiwa na shamba kubwa, ukishakuwa na minyama mingi, unafuga mifugo, vitu kama hivyo, ulikuwa tajiri. Ila leo ule wakati umeshapita. Unaweza kuwa na shamba kubwa, unaweza kuwa na mifugo, lakini huwezi kuwa tajiri wa kwanza duniani ama kwenye unaishi. Ukiangalia watajiri wa kwanza huwa wako mitandao, e-commerce, kama kina Amazon, ya wale wakina Alibaba, watu ambao wana vitu vya technology, science technology, ndio kutana maana yake wanaendelea, ndio watajiri wa kwanza dunia. Kuna kipindi ukiwa na manyumba mengi, ukiwa na manyumba, ulikuwa na magari, wanakuita uko tajiri. Ila leo kama ulikuwa na hiyo vitu, hauko tena tajiri, kwa sababu vitu enda na wakati. Sasa ni vizuri ujifunze kuji-update kufuatana maana yake na wakati ambao umo ndani. Unaona? Unaweza kuwa uko mwanaume, we pengine unaogopa kutongoza mwanamke, unasikia woga, unafanya nini? Inabidi yani uji-update. Uingie miakati ya leo, ujikaze, yani ukwe mtu mpya, kitu kipya. Haya maisha yanatembea na kuji-update. Inawezekana kwa mwanamke kuna mwanaume fulani unamfurahiaka, lakini kufuatana maana na asilia zetu sisi wa Afrika, kufuatana maana sio vizuri ama inakataziwa kwenda kutongoza mwanaume. Sasa inakuwa ni vizuri pengine umwonyeshe katika matendo, unaona, katika matendo kumsalimia, unamtext text kama message, mnaandikiana vipi, umeamkaje, umeshinda, vitu kama hivyo tu. Bila kumwambia tu unampenda, wewe mnaongea vitu kama hivyo. Yeye peke mwanaume ataanza kujiwazia, dada huyu ananisemesha sana, nataka nijue hali, vitu kama hivyo, kitu ni nini, nini nini, unaona? Mwisho na mwisho atakagua kama kuna kitu kinye, yani kinye umemuona eko, unaona? Pengine unampatia ushauri kitu fulani, maisha ni hivi, maisha ni hivi. Pengine siku moja atakutana nayo kaka na yeye anafanya anaona, huyu dada ananipenda, huwa ananijali, huwa ananipatia ushauri fulani. Sasa inabidi yani uende na wakati juu uji update. Para kukufa nacho moroho ya kusema mimi yule mwanaume sitamuelezea, sitamuonyesha, peka taona tu, peka taona tu. Muoneshe bila kumwambia, katika matendo. Ndio dunia ya leo jinsi inavyokwenda. Kama mimi zamani sikuwa mu YouTube, lakini naona wakati umefika, vitu vinabadilika, na mimi nikaingia mu YouTube. Zamani sikuwa nasoma vitabu, lakini nimeona ile wakati ya leo jinsi dunia inavyokwenda inabidi kusoma vitabu sana. Sasa ni vizuri kuji-update katika maisha yako. Unaishi mchumba moja na baraza, inabidi uji-update. Gisi ya kuingia simu vyumba viwili na baraza. Inabidi yani kujiongeza, kuji-update. Ndio gisi maisha yanavyokwenda hivyo. Unaishi kwenye nyumba yako imezeeka, imechoka, inabidi uji-update juu vitu vinaenda na wakati. Imeshazeeka, imeshachoka. Ipambe, itengeneze vizuri. Kuna kazi zenyewe unakutana manake ulikuwa unafanya, pengine ulikuwa unatengeneza magari, sijui ulikuwa unatengeneza mambo ya umeme. Kuna wakati hiyo kazi ilikuwa na pesa, ilikuwa inalipa vizuri. Lakini kwa sasa hiyo kazi hailipi. Sasa inatakiwa na wewe ubadilishe, uende na wakati, ujifunze ni kitu gani. Juu kama unazubaa utakutana nini, unazungurukia hapo, unazungurukia hapo, unazungurukia hapo. Pia inaweza kukukosti maana yake maisha yako yote mazima kwa kujikutana umekufa maskini kwa sababu ulikuwa tu unazungurukia sehemu moja, sehemu moja, ulikataa kwenda na wakati, kuji-update. Kuna wengine ukutana wakiwa wanafungua sijui kama ma TikTok, ma Instagram, ma nini, wao wanaposti, wanasema, anazungumza hiki, anazungumza hiki. Unakuta kuna mwingine yani maisha yamebadilika kwa sababu ya kuposti biashara tu Instagram. Huyu anakwenda na wakati. Na mwingine amezubaa, yeye amebakia tu kuisha kwenye duka, kwenye duka, kwenye duka, kwenye duka, kutana maana yake hana wateja, anasema eti leo hakuna, siku hizi hamna pesa, siku hizi hamna hela, siku hizi hamna hela. Yaani amebakia vitu ya zamani, alishindwa kwenda na wakati. Kama una duka, ingia kwenye Instagram, share, sambaza, ongea na watu, jifunze, jiongeze, utajikuta unapata wateja wengi, utauzisha sana. Sasa ni vizuri kwenda na wakati, vitu ndio vinabadilika. Kuna masheria kutana maana zimekuja zamani huko ambayo tumeletewa. Sasa zile masheria kutana saa moja zinakuziwia Vitu vingine usivifanye. Unaona? Zinakuzibia kitu kingine usikifanye kwa sababu kile wakati ulikuwa unafanya hicho kitu ilikuwa ni wakati wa zamani, ila leo miaka imebadilika, vitu vibadilika. Hapana kubakia mu vitu ya zamani, badilisha vitu gisi vinakwenda, lakini hapana kwa sababu utamaduni. Sikusema ubadilishe utamaduni wako wa Kiafrika ama ubadilishe vitu gisi unavyofanya. Nimesema tutembee katika nyakati kwa mambo unayofanya kama ya makazi, kama ya biashara, utembelee katika nyakati, wewe unaji-update, uji-update. Hayo ndio maisha gisi yanavyokwenda. Ningependa kujifunza kutoka kwako. Umejifunza nini katika hii video ya leo? Umejifunza nini unapaswa kubadilisha kinye ulikuwa unafanya zamani, ulikuwa unazungurukia fasi moja? Umejifunza kitu gani kinye kwa kinakuzuia kwa sababu ya masheria za nyuma ambazo zilikuwa zinakukataza, unajisikia woga? Nini ambayo umejifunza katika hii video ya leo kinye umeona lazima niji-update ili na mimi nipande mlevel ya juu ama nibadilishe maisha yangu? Comment yako hapo taisoma, tafurahi pia nitakujibia. Tukutanane kule juu. Ciao.